Shukran sana. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha safari hii mpaka leo hii. Nimeidhinishwa rasmi na IEBC kugombea kiti cha ugavana tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, na inshallah hii itakuwa ni mwanzo mpya kwa kina mama wa Kwale, na tunatarajia kufanya kampeni ya amani kama vile ambavyo IEBC imeelezea. Sisi tutafanya kampeni ya amani, kampeni ya sera, si kampeni ya matusi, na tuna imani na ile kazi ambayo tumefanya ndani ya kaunti hii na yale ambayo tunaenda kuyatenda, Wakwale watatupatia kura, mimi nikiwa gavana na naibu wangu Mheshimiwa Josephat Chirema Kombo. Kwanza kwa vile sasa katika kinyang'anyiro hiki mama wa pekee mwenye anagombania kiti hiki ni Fatuma Achani, inatupatia sababu Wakwale wote ili kutimiza yale matakwa ya katiba ya Kenya ya kuwa wanawake nao pia wapatiwe opportunity. Nafikiri Wakwale sasa hivi tumepatiwa changamoto ya kuwa tumpatie mama nafasi, na nikiwa mgombea pekee wa kike, kina mama wenzangu wote naomba wasimame na mimi, pamoja pia na kina baba ambao wanalea mtoto wa kike na ambao pia wamezaliwa na kina mama, waweze kuniunga mkono na tuweze kusonga mbele. Na pia nawaomba Wakwale wakemee mgombea yeyote ambaye atakuja kusimama na kuanza kudhalilisha mama, kwa sababu akidhalilisha Fatuma Achani wamedhalilisha kina mama wote. Kama kiongozi ataenda azungumze sera, azungumze mifano, lakini kama watakuwa wakitembea wakimdhalilisha tu kwa sababu mimi ni mama, nafikiri Wakwale it's high time waanze kukataa siasa hiyo. Nataka tu niseme tunashukuru gavana ambaye anaondoka, Mheshimiwa Salim Mvurya, ambaye tumefanya na yeye kazi kwa kipindi cha miaka 9.5 sasa hivi. Ile kazi ambayo tumeifanya, tumeianzisha ni kazi nzuri, kazi ya kusomesha mtoto wa Kwale haijakamilika bado. Kazi ile mimi nikiwa naibu, nikiwa gavana tarehe 9 mwezi wa 8 nitaendelezesha kazi ya kusomesha mtoto wa Kwale. Tunao mpango mzima, tumeanzisha mambo ya kutengeneza mabwawa ya maji ambayo tumechimba ya kutosha, lakini pia hayajatosha katika kaunti. Vile vile nitaendeleza azma ile ya kuhakikisha maji yanapatikana kila mahali, na vile vile pia kuboresha hospitali. Tumeanza na hospitali 30, sasa hivi tumefika na hospitali 150. Hospitali zile zinataka kuboreshwa zaidi. Mboreshaji wa hospitali zile yuko hapa Mama Fatuma Achani. Tumejenga shule za chekechea na kuna kwengine bado hatujafikisha shule zile. Pia bado Mama Fatuma Achani kule ambako hakujafikishwa chekechea tutaweza kufikisha chekechea. Tumeanza muundo msingi wa kutengeneza barabara, lakini si kote ambako kumepata barabara. Kwa hivyo Mama Fatuma Achani akiingia, miundo msingi ya barabara tutahakikisha inakuwa mzuri zaidi. Tumeanzisha chuo cha walimu. Sasa hivi tunao walimu, lakini bado construction zinaendelea, mijengo mingine bado inaendelea. Kwa hivyo yule ambaye ataendelezesha maneno yale ni Mama Fatuma Achani. Tumeanza kiwanda cha matunda. Kiwanda cha matunda sasa hivi kiko phase 2, phase 3. Phase 3, lakini hakijaanza kufanya kazi. Kwa hivyo yule ambaye atahakikisha kitafanya kazi ni Mama Fatuma Achani. Na mambo mengi zaidi ambayo ndani ya kaunti hii wananchi wetu wamekuwa wakituuliza tuendelee nayo, na bado tutaendelea kuhusisha mwananchi katika huduma zetu. Public participation ndio imekuwa nguzo yetu, na bado tutaendelezesha mambo ya public participation, kuhusisha mwananchi. Tumeajiri walimu wa chekechea sasa hivi zaidi ya 900, bado hawajatosha. Tunataka kuendelea tena kuajiri walimu zaidi, kwa sababu chekechea ni swala ambalo limegatuliwa rasmi. Kwa hivyo Mama Achani akipata nafasi aendelezeshe. Madaktari tumeajiri, Mama Achani akiendeleza kazi aendelee kuajiri zaidi madaktari. Nataka tu niwaambie wao wamepitwa na wakati. Katika uongozi wa Gavana Mvurya na Fatuma Achani hatujaweka wananchi wetu kwa ukabila, na ndio sababu sasa hivi ukiangalia bursaries zinapeanwa kwa makabila yote ambayo yako ndani ya Kwale. Bora ni Mkwale, Mkwale yoyote anapata huduma. Na ukiona candidate yoyote anazunguka anasema nipatieni kura kwa sababu mimi ni Mdigo, kumaanisha akipata atakuwa ananyanyasa kabila zingine. Ukiona mwingine akisema yeye ni Mduruma, nipatieni kwa sababu mimi ni Mduruma, still atakuwa akipata serikali atakuwa ananyanyasa wale wengine. Lakini nataka tu niseme candidate ambaye amesimama na msimamo wa kuwa Wakwale wote ni sawa ni Mama Fatuma Achani. Thank you.
Wa Mama Fatuma Achani, kwanza kushukuru Mungu kwamba amekuwa clear, na naomba nimpe mkono hata Wakenya washuhudie kwamba sasa mama wa kwanza Kwale atachaguliwa gavana hapa jimbo la Kwale, Na mimi tu la kuongea ni kwamba kama vile alivyoongea ni kwamba tunaendeleza kazi, na ukiangalia hata wale wengine hawajui kazi ya ugavana. Mama amekuwa naibu wa gavana akisaidia gavana ambaye sasa anaondoka mamlakani. Ni kwamba yote yaliyopangwa kama maendeleo, mama anaelewa zaidi kushinda wagombea wote. Na mimi pia ninaelewa mambo haya kwa sababu nimekuwa katika serikali na nina imani mipango ya maendeleo hapa itakuwa iko salama kwa manufaa ya wananchi wote. Kwa hivyo tu nitoe hakikisho ya kwamba Wakwale tusimame pamoja na Mama Fatuma Achani, na hapa tunavunja minyororo ya wale ya kugandamiza kina mama. Tunapochagua Mama Fatuma Achani, tumefungua minyororo, sasa wamama wamepata uhuru hapa Kwale. Kwa hivyo naomba wakina mama wote, wakina baba wote na vijana wote, kumchagua mama ni kujikomboa na kujinasua. Mimi najua tu na nina imani kwamba malezi ya mama ndio bora zaidi katika maisha.
Kupongeza Mheshimiwa Fatuma Achani pamoja na Josephat Rema Kombo hii leo kwamba wamefika hapa na wamepata certificate yao, na mimi nikiwa gavana ambaye namalizia huu muhula, nataka kuwaeleza Wakwale na Wakenya kwamba Kwale hii itakuwa kwa mikono iliyo salama kwa Mama Fatuma Achani na Josephat Rema Kombo. Nimefanya kazi nao hawa wote wawili, huyu akiwa kwa County Assembly na huyu akiwa naibu wangu, na sina shaka kwamba hii ni timu ambayo itaendeleza kazi. Na Mheshimiwa Fatuma Achani hapa Pwani ndo amedumu kuwa naibu vipindi viwili, kwa hivyo ule uzoefu wa kazi ya ugavana yuko nao, ule uweledi pia wa kazi ya ugavana yuko nao, kwa sababu vile ambavyo tumefanya kazi na yeye hatukufanya kama wale watu wengine ambao wanaweka manaibu wao kuwa flower girl. Amekuwa akihusika katika mikakati na katika maendeleo yote ya hii kaunti, na pale mahali ambapo tumefikia, yeye ndiyo yuko na uwezo wa kuweza kuendeleza kazi ya wananchi na kuiboresha zaidi. Na lile lingine ni kwamba tumeweza kuiweka Kwale pamoja, hatujakuwa na ubaguzi wa aina yoyote. Kwa hivyo tunatarajia kwamba hata wale wanafanya kampeni wafanye kampeni zao, lakini Wakwale wabaki kuwa na umoja wao, kusiwe na mambo ya ukabila. Na wale ambao bado hawajaamini uongozi wa kina mama, mimi nawauliza kwa unyenyekevu, safari hii tumpatie kura Mama Achani, na Wakwale wenyewe watajionea vile maendeleo yatazidi kuendelea, kwa sababu ule muda ambao tumeanzia kufanya mambo ya ugatuzi, Mheshimiwa Fatuma Achani amekuwa kiungo muhimu, na ndio maana hii Kwale imeweza kupata sifa hata katika Kenya nzima. Kwa hivyo mimi nataka tu kusema kwamba nitaendelea kuwaunga mkono wakati huu wa mpito ili kuhakikisha kampeni inakuwa nzuri na serikali ambayo watakuwa wanaiunda inakuwa ni serikali ambayo itaendeleza yale ambayo tumeweza kuianzisha. Na pia vile vile kwa sababu sisi tuko ndani ya Kenya Kwanza, mfumo ambao ni wa kuinua uchumi ya wananchi wa chini utafanikiwa zaidi tukiwa na Mheshimiwa William Ruto akiwa rais wetu, na hapa tukiwa na Gavana Fatuma Achani akiwa ndio gavana wetu. Kwa hivyo mimi pia niwashukuru Wakwale kwa kunipatia nafasi ya kuwaongoza, na pia niwashukuru Wakenya wote kwa kuweza kutambua kazi hii ambayo tumefanya Kwale, ambayo imekuwa kielelezo na mfano mkubwa katika jamhuri hii katika kuweka misingi na kutekeleza ugatuzi, nikijua kwamba kuna kaunti nyingi ambazo wananchi hivi sasa bado wanalalamika hawajaona matunda ya ugatuzi, lakini hapa Kwale matunda ya ugatuzi yameonekana, na ndio maana umuhimu wake ni kwamba yaweze kuendelea na Mama Fatuma Achani ili yaweze kuwa bora zaidi katika utekelezaji na katika faida kwa wananchi.